KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Huenda rais wa Urusi Vladimir Putin akawa miongoni mwa marais ambao tayari wamekwisha kamatwa na kuweza kuhukumiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita kama ilivyokuwa rais wa Serbia Slobodan Milosevic, rais wa Sierra Leone Charles Taylor na viongozi wengine tofauti ambao tayari walikuwa tayari wamekwisha kamatwa na kufikishwa katika mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. KyataOnline tutazungumzia kuhusu historia ya mahakama ya kimataifa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita wakati ilipoanzishwa mwaka 1946 na kushindwa kuwajibika na kupotea kabisa katika ramani na kuanza tena kufanya kazi mwaka 2002 kufuatia mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda mwaka 1994 na mauaji ya Balkans ambapo rais wa Serbia Slobodan Milosevic aliweza kukamatwa. Tutakuzungumzia historia hiyo, ni kipi kilichotokea mpaka mahakama hiyo kuzima na ni kipi ambacho kilipelekea kuanzishwa kwa mahakama hiyo. KyataOnline, endelea kuwa nasi. Kama tumevyokufahamisha katika utangulizi, tunazungumzia ni historia ya mahakama ya kimataifa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Mahakama ya kimataifa iliundwa mwaka 1946 baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, na mahakama hiyo iliundwa kwanza kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kutatua mizozo, migogoro baina ya mataifa, migogoro ambayo ilikuwa ikitokea kati ya taifa moja na taifa jingine. Migogoro hiyo ni pamoja na kutokuheshimu makubaliano ya kimataifa, kugombea mipaka, kwa sababu kuna mataifa ambayo hadi leo hii yanadai ya kwamba eneo fulani ambalo linapatikana katika eneo jingine, aidha ardhi ya taifa jingine ni ardhi yake. Kwa hiyo mahakama hiyo iliundwa kwa ajili ya kutatua migogoro kama hiyo. Lakini kufuatia vita vya pili kumalizika, kulionekana ya kwamba kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambao ulitendeka, ukizingatia kwamba ni mauaji makubwa kabisa ambayo yalikuwa hajatokea katika historia ya binadamu. Kwa hiyo kipindi hicho vita ilipomalizika, kuliundwa mahakama mbili, moja ilikuwepo barani Ulaya na nyingine ilikuwepo Japan, ambayo hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwahukumu wale ambao walituhumiwa aidha wanahusika moja kwa moja na mauaji ambayo yalikuwa yakitendeka katika ardhi ya Japan na China, kwa sababu Japan ilikuwa imevamia China. Kwa hiyo mahakama hiyo upande wa Japan ni mahakama ambayo ilionekana ya kwamba ni mwenye kushinda, mwenye nguvu ndio ambaye alikuwa akimhukumu yule ambaye ameshindwa. Vivyo hivyo kwa Ulaya, mahakama ambayo iliundwa ni mahakama ambayo ilikuwa kwa ajili ya kuwahukumu wale ambao walihusika na mauaji makubwa ambayo yalitendeka barani Ulaya. Ikaonekana ya kwamba mahakama hiyo lazima tu itawahukumu wale ambao waliweza kushindwa vita. Kulikuwa na mvutano wa pande mbili, wale ambao walikuwa upande wa Umoja wa Mataifa ya Kisovieti na upande mwingine mataifa ya Magharibi. Kwa hiyo mahakama hiyo haikuwa na nguvu na ikazimika kutokana na vita baridi hivyo. Ilikwenda hivyo hadi mwaka 2002 wakati ambapo kuliundwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ambayo inapatikana mjini The Hague nchini Uholanzi. Mahakama hiyo iliundwa baada ya kusainiwa makubaliano ya Roma. Kulisainiwa kabisa sheria za kimataifa kwa ajili ya haki za binadamu ambayo iliandaliwa nchini Ufaransa na kusainiwa nchini Italy na mataifa mengine kuweza kusaini makubaliano hayo. Sainiwa zaidi ya mataifa 110 hivi ndio yaliyosaini kujiunga na makubaliano ya Roma ambayo ilipelekea kuundwa kwa mahakama ya kimataifa hii ya uhalifu wa kivita. Lakini papo hapo kuna mataifa ambayo hayakuweza kusaini, yakiwemo mataifa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mojawapo ni Marekani ambayo ilisaini na baadaye kujiondoa, Marekani, Urusi na mataifa mengine hayakusaini makubaliano hayo. Mahakama hiyo iliundwa baada ya kutathmini kile ambacho kilitokea Serbia, Balkans, eneo la Kosovo, Montenegro na eneo zima la Balkans, vivyo hivyo na mauaji ya kimbari ambayo yalitokea nchini Rwanda. Kwa hiyo kulitathminiwa hali hizo na kupelekea kuanzishwa kwa mahakama hiyo ambayo ilianza wadhifa wake mwaka 2002. Rais wa Serbia kipindi hicho Slobodan Milosevic, baada ya vita na kukimbia kujificha, ilifikia tu wakati ambapo alikamatwa na kupelekwa hadi katika mahakama hiyo ya uhalifu wa kivita mjini The Hague. Vivyo hivyo na rais wa Sierra Leone Charles Taylor, kipindi hicho na yeye alikuwa akituhumiwa kuhusika na vita nchi jirani, kwa hiyo alikamatwa na kufikishwa katika mahakama hiyo na viongozi wengine tofauti ambao walipelekwa katika mahakama hiyo, akiwemo pia rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Tukirudi nyuma, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo lina neno, aidha lina ushawishi katika mahakama hii ya uhalifu wa kivita pindi ambapo itaonekana kwamba katika taifa fulani kuna matendo ambayo yanaonekana kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu, basi kikosi cha mahakama hiyo ya kimataifa huwa kikipelekwa huko na kwenda kuchunguza ni kitu gani ambacho kinaendelea, na pindi ambapo kutaonekana kwamba kuna tatizo ambalo lilitokea, basi wahusika watakamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo. Kama tunavyofahamu, katika vita kuna sheria ambazo ya simu zinatakiwa kuheshimu. Kwa mfano kuvamia maeneo ya raia, kubomoa shule, kuvamia hospitali ni vitendo ambavyo moja kwa moja huwa vikihukumiwa kama uhalifu wa kivita na ukiukaji wa haki za binadamu. Moja miongoni mwa makosa ambayo yanapelekea mtu kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa, ubaguzi, mtu kubaguliwa kutokana na imani yake, ilivyokuwa mtu kubaguliwa kutokana na imani yake, mtu kutokana na rangi yake, na kupelekea jamii fulani kuweza kutengwa, fulani kuweza kuhamishwa katika eneo lake na kupelekwa katika eneo lingine kwa nguvu. Matendo yote hayo yanapelekea mtu kukamatwa, mhusika yule kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Na haisubiri mtu kuhusika moja kwa moja katika utendaji wa makosa hayo. Iwapo utachangia kwa njia moja au nyingine, unachangia labda kwa ushauri, unachangia kwa kufumbia macho, unachangia kwa kuhusika moja kwa moja katika uwanja wa mapambano, basi wewe unastahili kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo ya uhalifu wa kivita. Na imeonekana ya kwamba mahakama hii ni mahakama ambayo imewalenga viongozi wa mataifa ya bara la Afrika, aidha mataifa ya ulimwengu wa tatu. Katika historia unaweza ukachukua mfano wa kile ambacho kilitokea Ivory Coast mwaka 2010 hadi kupelekea Rais Laurent Gbagbo kukamatwa na kufikishwa Uholanzi kwa ajili ya kesi yake kusikilizwa, kwa sababu alikuwa anatuhumiwa kuhusika na uhalifu wa kivita. Na papo hapo mwenzake ambaye alibakia madarakani na kuwa rais wa taifa hilo, naye pia alionekana kwamba ameweza kuwa rais wa taifa hilo kwa sababu tu alikuwa akiungwa mkono na Ufaransa, na kitendo ambacho kilipelekea baadaye, baada ya miaka 8, Rais Laurent Gbagbo kuweza kushikiliwa katika mahakama hiyo ya kimataifa, kuachwa huru na kuonekana kwamba hana kosa hata moja. Hivyo basi Gbagbo anakuwa yuko huru. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mahakama hii haipo sahihi, bali ni kwa ajili tu ya viongozi ambao watakuwa wakienda kinyume na matakwa ya mataifa babe ulimwenguni, kwa sababu Rais Gbagbo alikuwa anapinga kile ambacho Ufaransa ilikuwa kama vile inamshinikiza kufanya. Tumezungumza kuhusu mahakama mbili, mahakama ya kimataifa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Hii ya uhalifu wa kivita ilianza mwaka 2002 baada ya kuundwa kwake mwaka 1998 baada ya kusainiwa makubaliano ya Roma. Hii mahakama mahakimu wake wanachaguliwa na mataifa yale ambayo yalisaini makubaliano ya Roma. Lakini hapo awali mahakama ile ya kimataifa ilikuwa ni mahakama ambayo majaji aidha mahakimu wake walikuwa wakichaguliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa makosa ambayo yanaweza kupelekea mtu kutuhumiwa uhalifu wa kivita ni pamoja na kusajili watoto kuwa wanajeshi, kushambulia maeneo ya raia kama tumevyosema, kushambulia hospitali na kadhalika. Ni vitendo ambavyo bila shaka moja kwa moja unaweza kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa. Inadaiwa ya kwamba viongozi wa mataifa magharibi pindi ambapo wanapoonekana kukiuka haki za binadamu na uhalifu wa kivita, wao huwa hawana cha. Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa sasa na yeye kuna hati ambayo imetolewa kwa ajili ya kukamatwa kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine, akituhumiwa ya kwamba amesababisha watoto kuhamishwa kwa nguvu kutoka katika ardhi yao ya Ukraine na kupelekwa Urusi, na uhalifu mwingine wa kivita ambayo vita inaendelea hadi sasa katika ardhi ya Ukraine kati ya Urusi na Ukraine, huku Ukraine ikisaidiwa na mataifa ya magharibi. Ni Kyata Online, hadi hapa tunafikia mwisho wa kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo.